Bwana Shetani, kwanza ongereni kwa kufanikiwa kutoa makombe matano ndani ya msimu mmoja.
Nashukuru. Ila jambo la kuongea leo, hatuongei jambo la mpira. Leo tunaongea furaha.
Furaha.
Hii furaha tulionayo wana Yanga hatujawahi kuipata. Tangu nizaliwe mimi nimeshuhudia misiba ya watu maarufu, nimeshuhudia misiba ya watu wa duniani, nimeshuhudia umma wa watu ambao nimeuona leo sijawahi kuona.
Watu wamefurika kweli kweli.
Yaani sijawahi kuona. Huu msimu wa 4 wa Yanga watu ni mabilioni matilioni. Msiba wa marehemu Kanumba bado, msiba wa marehemu Magufuli bado, msimu wa mwaka jana wa Yanga bado. Watu waliojitokeza hapa sijawahi kuona. Jameni, Yanga ina watu. Mzee Mpira anajua. Jameni, Yanga ina watu. Wana Yanga wote wamefurahi. Kila mwana Yanga ukimwambia kwambia injinia Mungu ambariki. Kila mwana Yanga anakuambia injinia Mungu ambariki. Hey, jameni. Jameni, wana Yanga wanafurahi nakwambia. Kuna mwana Yanga mmoja nimekutana naye anakuambia nimepata kazi ya milioni 10. Kwa siku 10 kaiacha.
Kazi ya milioni 10 kwa siku.
Kaamua kuja kuangalia ubingwa. Mimi mwenyewe nimepewa kazi ya 300,000 leo. Nimeiacha. Nimekuja kuchukua kombe.
Wewe Shetani, pesa na Yanga unachagua nini sasa?
Na, nani?
Wewe Shetani, pesa na Yanga unachagua nini?
Mimi pesa pembeni. Pesa ina thamani lakini kwa Yanga bado. Mimi Yanga inanifurahisha. Labda tu kuja kufunika hili jambo. Labda Diamond akifa. Mfano wake, lakini asife ila mfano. Ndio naweza akafunika umma huu. Jameni wana Yanga tulala. Huyu Pacome Zouzoua. So tumsifie tu Pacome. Nabii tumtengenezee sanamu. Tuliweke pale Jangwani.
Pacome
Tuliandika Pacome Zouzoua. Yeye ni msababishaji. Kasababisha Mzize kaweka. Anachota anaingia kwenye msima, kwenye kisima cha mamba, alafu anainuka, anatoa pasi. Mzize anamalizia. Lakini Mpanzu yeye muoga anapitia pembeni.
Kibisawala.
Muoga yule. Akikabwa anaruka. Lakini Pacome Zouzoua yeye anakuja kwenye kisima cha mamba, anarudi, anampa nani? Mzize, Mzize anaweka. Jamani, nani kama Mzize? Ndugu mwandishi wa habari, kama we ni Yanga, najua wewe hauna timu, utazidi kufurahi. Huu tamu unaotolewa na Yanga. Watu wanasema eti biriani, biriani sio tamu, sukari sio tamu. Lamba hata sukari kilo 2 iweze kukupa utamu. Utamu ni kukaa unaangalia pasi za Yanga, pasi za Pacome.
Yanga ina utamu kuliko kitu chochote.
Nakwambia duniani starehe ya kwanza sio su biriani, sio ubwabwa, sio hela, sio mshahara, wala sio kwichikwichi. Starehe ya kwanza ni kukaa kwenye kibanda au jukwaani kuangalia pasi za Yanga basi.
Yanga inawapa raha mashabiki zake.
Sio mimi, hii ni dunia nzima. Mpaka kafu anaposti. Mwana Yanga si, unajua ngoja nikwambie kitu. Watu tunadaiwa makodi. Watu tumekopa mikopo, kausha damu hatuna, wake wanatuuzi. Hata 50,000 ya kunywa bia hatuna. Lakini ukikaa na kuitazama Yanga, unasikia raha, una enjoy. Yanga tunaitakia nini? Zaidi ya kusema engineer kama ana maradhi, naomba maradhi yote ya engineer kama anayo yaamie kwa wana Yanga wote Tanzania.
Kwa mashabiki wa Yanga mpo tayari kuchukua maradhi ya injinia?
Nasema hivi, engineer kama ana maradhi, wana Yanga wote wamesema yaende kwao, ila ana baba wa watu, ana baya. Kama akigombea ubunge tumpe. Sasa faida yake ni nini kwa Yanga? Tuna hela ya kumpa. Tumpeni ubunge, tukampigie kura awe mbunge wa Tanzania.
Akiwa mbunge sasa atahama sasa katika klabu yenu, atakuwa ajishughulishi sana kuliko sasa hivi pengine.
Yule kapewa vipaji vya kunani pote, anaweza kamiliki huku na kamiliki huku. Huyu ndio engineer. Na engineer aende akajiwekee kinga. Upande wa pili watamroga na atafute gari ambayo ingili risasi, na kama vipi Mandonga mtu kazi ndio awe bodyguard wake. Huyu engineer na maadui upande wa pili. Haiwezekani wewe koro mara tano nampiga unamnyang'anya ubingwa msimu minne. Na maana maadui akina Tarageni Mo wanamuinda kwa pisto.
Unasema ubao bwela unaanza msimu unaokuja sasa. Msimu huu alikuwa anatengeneza kikosi.
Ndio mimi nachomshukuru engineer. Engineer anashika pisto, anawafuata wachezaji. Mzize nitakuua, Pacome nitakuua, wakicheza vibaya mimi nawapiga risasi. Yaani sio kweli, naimaanisha mfano ni mkali. Na maana kwamba anaenda kuwafokea wachezaji, sio moto anawachekea chekea na wapa mademu. Wachezaji wa Yanga ndani ya mili mwa Pacome kuna nyama, kuna mapilau, kuna lakini wa Simba wanakula mayai na nguruwe. Ndio maana sasa hivi Ateba kanenepa, hana kitu. Simba itazidi kuwaumiza. Simba ni mbovu, Simba imeisha, Simba imekuwa kama machua yanayorukaruka, Simba imekuwa ubwabwa unaopika, lakini sio Yanga. Yanga makonki, Yanga oye, JSM oye, naipenda Yanga. Yanga izidi kuwa bingwa, izidi kutufurahisha. Ndugu mwandishi wa habari, ninachokuambia na wewe mwenyewe utafurahi. Yanga mpaka Simba mpaka ije nifunge, kila mtu anamjua Nandi. Nandi na Berenasi siku akiachana wanapendana. Mwaka huo huo ndo Simba itanifunga. Au mwanangu Rabiat ana miaka 5, mpaka mwanangu siku Rabiat Afikishe miaka 60 ndo Simba atanifunga. Simba anifungi leo wala kesho. Nitamuweka, nitamuweka na nitazidi kumweka. Baba Rabi atinaongea.
Maneno yako yanasikika shetani bwana.
Na najua yanashika kutokea hii TV, TV kubwa na itapeleka. Hii ndo TV bora, TV inayowakilisha kila kitu. Narudieni tena, Nandi na Berenasi wanapendana, hata wakifumaniana wote wakaachana. Siku Nandi na Berenasi wakiachana, mwaka huo ndo Simba itanifunga, ndo itachukua ligi ya ndani. Hey.
Pengine sasa Simba ikikufunga shetani, unawaahidi nini wana Simba kufanya nini?
Nakwambiaje wewe unaniambia ya mwakani? Siku Simba ikinifunga, naomba shabiki wa Simba wataponiona wanipige mkuki wa mgongoni, waniue kabisa na serikali isingilie. Simba hawezi kunifunga leo wala kesho. La mwisho, namuombeni injinia, naomba uongozi wa Yanga. Kikosi cha Yanga kinavyofanya vizuri, wachezaji wa Yanga sasa hivi wana maadui. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga uchukue kikosi cha Yanga upeleke kwa mashehe, mashehe wakipiga alibadi kila mchezaji awekee kinga ili wakiwaroga yawarudie. Mtu kama Pacome inabidi awekee kinga ya shehe. Tena Shekish na Mazinge ndio wapige alibadi ya kinga. Wewe unaona yao kwa walichomfanya.
Kwa Yanga na maadui wengi.
Sasa hivi Makoro uwezekane mara 5 mfunge na kuuliza swali. Uoe mke wa kwanza kuache, wa pili, wa tatu, wa nne. Unaribika kisaikolojia, uharibiki. Mwana Yanga yoyote sasa hivi ukitaka kupanda gari ukakuta dereva ni mshabiki wa Simba, ukiipanda unaenda kufa. Wameharibika kisaikolojia, watafutweni madaktari wa kuwatibu akili. Simba ni machizi sasa hivi, wameharibika kichwa. Wewe unaona mwana anaongea chochote?
Simba wamesema wanatengeneza timu tu msimu huu, pengine msimu unaokuja ubaya ubwela unaanza.
Nasemaje? Ubaya ubwege, ubaya ubwela ni kitambaa cha kufutia mafua. Nasemaje? Simba hata akisajili atasajili kwa ajili ya Azam ya Kagera. So mimi na ukuta wa mama Baka na Jobu. Jobu huku utapitaje? Kuna Diara mdakaradi yule. Hii ni Yanga. Narudieni tena, wana Yanga, natumwa kuambia vitu viwili vya mwisho. JSM katengeneza jezi. Hii jezi ya JSM iliyotengenezwa ni takatifu. Kama wewe ni mwana Yanga mzinifu, unadaiwa, mwizi, unaroga, ukivaa hii jezi ya Yanga takatifu inakupiga roba mpaka utaposema samahani ukatubu, ndio inakuachia. Halafu pili, tusisahau kununua maji ya JSM. Maji ya JSM ndio bora, ndio maji safi, maji yako sawa. Ukinywa maji ya JSM afya yako inakuwa sawa, unamaliza. La mwisho kabisa, unapoona hapa Jangwani, hili jengo ni takatifu. Ukilipiga busu, dhambi zako zote zinaondoka. Naipenda Yanga. Wana Yanga wote. Yanga oye! Mmepata furaha mjapata? Msimu wa ngapi huu? Narudieni tena, wote najua mna mahusiano, waweze kukaa mwaka mahusiano yatakuuzi, uongo. Mna wake zenu waume zenu sio wana wauzi. Si mnadaiwa mariba mikopo? Alafu hela kwenda kunywa bia mnayo. Lakini ukiangalia Yanga inakufurahisha kufurahisha.
Inanifurahisha.
Yanga oye! Pasi za Pacome Zouzoua mnaziona?
Hatari.
Pacome Zouzoua kaja na chenga zinaitwa sungura mjanja. Hizo chenga zikipigwa hakuna mtu yoyote wa kukaba. Yanga oye! Baka na Jobu ndio ukuta wa mama. Mama analingana kwa kafu. Utoboi pale.
Kuna sergeant pale.
Bwana Baba Rabiat, tunakushukuru sana.
Na mimi nashukuru zaidi ya kusema fuatilia TV inaitwaje? Usisahau kufafa karakara unaitwaje?
Usubscribe.
Usisahau kufufa karakara kufakraidu, kufakuraidu.
Taja mwenyewe nikupe milioni 5 hapa.
Usisahau kusafafa kwa usisahau kuforu.
Poa sana.
Na mimi nashukuru pia.